Mwaka 2008 serikali kwa mara ya kwanza ilitunga sera ya menejimenti na ajira katika utumishi wa umma. Utekelezaji wa sera hii unasimamiwa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo ndiyo ninayoiongoza. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa sera hii inaelekezwa kwamba ajira zote katika utumishi wa umma zipatikane kwa njia ya ushindani. Aidha, sera hii inaelekeza kiundwe chombo mahususi cha ajira katika utumishi wa umma kitakachoshughulikia na kusimamia upatikanaji wa wataalamu mbalimbali. Chombo hicho ni Sekretarieti ya Ajira ambayo kama nilivyoeleza hapo awali tayari imeundwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Ndugu wanahabari, kama sehemu ya utekelezaji wa sera ya menejimenti na ajira katika utumishi wa umma na sheria ya utumishi wa umma, mchakato wa ajira katika utumishi wa umma huendeshwa na Sekretarieti ya Ajira kwa niaba ya mamlaka za ajira ambazo zinajumuisha hizi zifuatazo. Ziko wizara, idara zinazojitegemea, sekretarieti za mikoa, mamlaka na wakala za serikali. Lakini kundi la pili ni mamlaka za serikali za mitaa na kundi la tatu ni taasisi na mashirika ya umma. Haya yote yanahitaji watumishi na hawa wote tunawaita waajiri. Ndugu wanahabari, sheria inayoanzisha Sekretarieti ya Ajira imeweka bayana mipaka ya majukumu yake, ambapo ajira zote zinazohusu mihimili ya bunge na mahakama na vyombo vya ulinzi na usalama zinaendelea kusimamiwa na mihimili na taasisi hizo, na hivyo kutoihusisha Sekretarieti ya Ajira. Vile vile, kwa mujibu wa kifungu cha 29 A 1 cha sheria ya utumishi wa umma, ili kukidhi mahitaji ya sasa ya serikali, kimempa katibu wa Sekretarieti ya Ajira uwezo wa kukasimu madaraka kwa afisa mtendaji mkuu au kwa mamlaka ya serikali za mitaa kuendesha mchakato wa ajira kadri atakavyoona inafaa. Kwa sasa, katibu wa Sekretarieti ya Ajira amekasimu madaraka kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Benki Kuu ya Tanzania BOT, mamlaka za serikali za mitaa kwa baadhi ya kada, pamoja na vyuo vikuu vya umma. Taasisi hizi zinapoendesha mchakato wa usaili huishirikisha kwa karibu Sekretarieti ya Ajira, ambapo mjumbe wake anakuwepo ili kuhakikisha taratibu zote muhimu zinafuatwa. Ndugu wanahabari, baada ya kupokea vibali vya ajira na kuvichambua kwa kushirikiana na waajiri, Sekretarieti ya Ajira huandaa na kutoa matangazo ya nafasi za kazi kupitia tovuti yake ya www.ajira.go.tz iliyoanzishwa mwaka 2012. Vilevile hutumia akaunti rasmi za mitandao ya kijamii, yaani Facebook, Twitter, X, Instagram na WhatsApp channel. Aidha, Sekretarieti ya Ajira kupitia mifumo ya TEHAMA imeunda mfumo wa programu ya rununu, yaani Ajira Portal mobile app, kwa watumiaji wa vifaa vya Android na iOS. Unampa taarifa mwombaji kazi juu ya uwepo wa nafasi za ajira moja kwa moja kupitia kwenye simu yake ya kiganjani. Vile vile, waombaji waliosajiliwa kwenye mfumo wa kidijiti wa USSD hupokea taarifa za uwepo wa nafasi za ajira kupitia simu zao za kiganjani. Na hata hivyo, ili mwombaji wa ajira aweze kupokea taarifa hizo, anatakiwa kubofya *152*00# na kisha kufuata maelekezo. Hivyo ninasisitiza waombaji wote wa ajira wajisajili ili waweze kupata taarifa hizo moja kwa moja. Ndugu wanahabari, hatua hii ya kutumia mifumo ya TEHAMA ilifikiwa ili kuendelea kuboresha utoaji wa huduma na kupunguza gharama kwa serikali pamoja na waombaji wa fursa za ajira, tofauti na mfumo uliotumika awali wa njia ya magazeti, redio na runinga pekee katika kutoa matangazo na kuita waombaji kwenye usaili.
Matangazo hayo yalikuwa hayawafikii wadau wote kwa wakati, pia yalikuwa na gharama kubwa kwa serikali na kwa waombaji wa ajira. Ndugu wanahabari, maombi ya kazi kutoka kwa waombaji wa fursa za ajira katika utumishi wa umma hupokelewa kwa njia ya mfumo wa kidijiti unaojulikana kama Ajira Portal. Mfumo huu humwezesha mwombaji kutumia maombi yake ya kazi popote alipo kwa njia ya kidijiti, yani online application. Mfumo huo humpa mrejesho wa papo hapo endapo maombi yake yamepokelewa ama la. Tofauti na zamani ambapo maombi yalikuwa yanapokelewa kwa njia ya barua. Ndugu wanahabari, uchakataji wa taarifa za waombaji kazi wanaowasilisha maombi ya fursa za ajira hufanyika kwa njia ya kidijitali mara tu baada ya tangazo la kazi kuisha muda wake. Baada ya hapo, maafisa wa Sekretarieti ya Ajira huanisha taarifa zinazowasilishwa na waombaji wa fursa za ajira na sifa zilizoainishwa kwenye tangazo la kazi ili kupata orodha fupi ya wanaokidhi vigezo na wanaopendekezwa kuitwa kwenye usaili, yani shortlisting. Ndugu wanahabari, Sekretarieti ya Ajira inaendesha usaili wa aina tatu, na hii ni kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa shughuli za Sekretarieti ya Ajira za mwaka 2021. Vile vile uendeshaji huzingatia mahitaji ya kada au nafasi inayotakiwa kujazwa. Aina hizo za saili zinajulikana kama usaili wa kuandika, yani aptitude test. Huu ni usaili wa kuandika ambapo hufanyika ili kufanya mchujo na kupata waombaji wenye sifa pale ambapo idadi ya waombaji ni kubwa kuliko fursa zilizopo. Utaratibu huu hutoa fursa kwa waombaji wote wenye sifa na wanaotimiza masharti ya tangazo la kazi kushindania nafasi katika hatua inayofuata. Kuanzia mwezi Aprili mwaka 2024, Sekretarieti imeanza kuratibu usaili huu kwa njia ya kidijitali ambapo wasailiwa hufanya usaili katika mikoa wanakoishi au walikoombea kazi. Usaili unaofuata ni usaili wa vitendo, yani practical. Huu usaili hufanyika kwa baadhi ya kada kama vile udereva, ukatibu mahususi, wataalamu wa tehama na kada nyingine zenye mahitaji kama hayo. Lengo ni kupima uwezo na ujuzi wa utendaji kazi katika fani husika. Usaili wa mahojiano ya ana kwa ana, yani oral interview. Ndugu wanahabari, katika utaratibu wa kawaida usaili wa mahojiano huwa ni hatua ya mwisho, yani huwa oral interview, ambapo sasa huchuja wasailiwa ili kupata wanaofaa kuajiriwa katika utumishi wa umma. Na kama nilivyoeleza hapo awali, katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma amepewa mamlaka ya kukasimu majukumu yake. Vile vile sheria inampa uwezo wa kurejesha kwake majukumu aliyoyakasimu kwa taasisi nyingine kadri atakavyoona inafaa. Na kutokana na mahitaji ya kipindi cha nyuma, Sekretarieti ilikasimu majukumu ya kuajiri kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Afya. Hii ilitokana na uhaba wa wataalamu wa kada zinazosimamiwa na wizara hizo katika soko la ajira na hivyo kutokuwepo kwa sababu ya kuwashindanisha. Hata hivyo, kutokana na ongezeko la wataalamu hao katika soko la ajira, vyuo vyetu vimekuwa vyuo vikuu vingi, lakini pia wahitimu wa vyuo vya kati wengi na wasomi jumla wamekuwa wengi nchi hii, kama ambavyo tumefanya mafanikio makubwa sana katika kuendeleza sekta ya elimu toka tulipata uhuru, na sasa hivi kuna shule kila kijiji, kuna sekondari kila kata, na hali kadhalika vyuo vimekuwa ni vingi na population yetu pia imeongezeka kama nchi. Kwa hiyo Kwa kuanzia hivi karibuni tukawa na mchakato wa kuajiri watumishi wa kada za wataalamu wa afya ulifanyika chini ya Sekretarieti ya Ajira kwa mafanikio makubwa, ambapo jumla ya watumishi 11,483 waliofaulu usaili na wenye sifa stahiki walipangwa vituo vya kazi katika taasisi mbalimbali za serikali hapa nchini. Hali hii imepunguza uhaba mkubwa wa watumishi uliokuwa unaikabili sekta ya afya. Ninaendelea na nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali cha kuajiriwa kwa watumishi hawa. Wito wangu kwa watumishi wa sekta ya afya ambao tayari wameshapangiwa vituo vyao ni kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa weledi, bidii na uadilifu mkubwa ili kumpa heshima inayostahili Mheshimiwa Rais kwa nafasi aliyowapa. Ndugu wanahabari, kuanzia tarehe 14 Januari hadi tarehe 24 Februari mwaka 2025, yani mwaka huu, kutakuwa na usaili wa kada ya ualimu utakaoendeshwa na Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Afya, Tume ya Utumishi wa Walimu, Ofisi za Wakuu wa Mikoa yote na wataalamu mbalimbali katika taasisi za umma. Mchakato huu ni shirikishi. Waajiri wanashiriki, vyombo vya serikali vinashiriki. Kazi ya Secretariat ni kusimamia kuhakikisha kwamba zoezi la ajira katika nchi linafanyika kwa kuzingatia misingi ya haki, usawa na kutokupendeleana. Kwa hiyo usaili huu kimsingi una lengo la kujaza nafasi 14,648 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa lengo la kupunguza uhaba wa walimu nchini. Nafasi zinazoshindaniwa ni za walimu wa msingi na sekondari ni 14,648, wakati walioomba ni 201,707. Unaweza kuona tulivyo na wasomi wengi, nafasi ni chache. Napenda kuchukua nafasi hii kuwasihi sana wale wote walioitwa kwenye usaili wajiandae vyema kwa usaili huo, kwa nafasi hizi ni za ushindani. Vilevile, kulingana na mahitaji yetu ya elimu kwa sasa, tutaajiri wataalamu wa fani za amali. Hivyo ninawasihi sana wale wote watakaopata nafasi ya kuajiriwa wawe tayari kujiendeleza ili kuweza kukidhi matakwa ya ajira zao katika utumishi wa umma. Hawa amali ni wale waliomaliza kwenye vyuo vyetu vya ufundi kama vya Arusha Technical College, Dar es Salaam Technical College, Mbeya Technical College, kuna vyuo vingine vya maji, kuna vyuo mbalimbali hapa vya kada hii ya hawa ambao si walimu lakini ni wataalamu wa elimu ya wataalamu wa ujuzi wa amali. Sasa hawa ni lazima kwa kuwa wanaenda kufundisha wapate elimu ya kufundisha. Kwa hiyo tumejiandaa hawa watakapoajiriwa watapata fursa ya kwenda kupata mafunzo ili waweze kufundisha. Ndugu wanahabari, usaili huu wa kada ya ualimu utafanyika katika mkoa ambao kila msailiwa anaishi au aliombea kazi. Lengo kuu la utaratibu huu ni kuwapunguzia gharama za kusafiri na mambo mengine. Sekretarieti ya Ajira ilitoa matangazo kumtaka kila msailiwa kuisha taarifa zake katika akaunti yake ya Ajira Portal, sehemu iliyoandikwa current physical address, kwani ndipo tumewapanga vituo vya usaili kulingana na anwani walizozijaza. Hivyo ninawasihi sana waombaji wote kuhakikisha kila mmoja anakwenda katika kituo ambacho amepangiwa kwa ajili ya usaili, kwani mahitaji yake ya msingi ya taarifa zetu yako huko. Ndugu wanahabari, usaili wa awali wa kuandika, yani mchujo, kwa kada za ualimu utafanyika kwa njia ya kuandika kwa mkono kwa kada zote na ngazi zote za elimu. Napenda kuwakumbusha Wale wote watakaokwenda kwenye usaili wahakikishe wanabeba vyeti vyao halisi kikiwemo cheti cha taaluma na cheti cha kuzaliwa. Vile vile wasailiwa wanapaswa kuja na namba zao za usaili walizotumiwa kwenye akaunti zao za Ajira Portal pamoja na kuzingatia ratiba kama ilivyopangwa na Sekretarieti ya Ajira. Kwa wale ambao kwenye vyeti vyao vya kitaaluma wanatumia majina mawili wakati kwenye cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha NIDA kuna majina matatu, au wale ambao majina yanatofautiana katika vyeti wanapaswa kuwa na hati za kiapo, yani affidavit au deed poll, ili kuthibitisha majina yao na vyeti husika. Wasailiwa wanapaswa kuwa na kitambulisho halisi kwa ajili ya utambuzi. Kitambulisho kinachotambuliwa ni pamoja na kitambulisho cha taifa, yani NIDA, hati ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha kazi au barua ya utambulisho kutoka ofisi ya serikali ya mtaa unaoishi au shehia. Nimalizie kwa kusisitiza juu ya baada ya mchakato huu kukamilika kwamba wale waliofaulu usaili sasa wanaanza kupangiwa kazi. Sekretarieti ya Ajira itawapangia kazi wote waliofaulu usaili mpaka hatua ya mwisho popote pale ambapo itaona panafaa. Kwa hiyo wote watakaofaulu wawe tayari kupangiwa kazi katika wilaya yoyote, katika kijiji chochote, katika mkoa wowote, bila kujali walipoombea au wanakoishi. Sasa hii tumeona tusisitize kwa sababu ni kama itakutafsirika kwamba ukiombea huko huko mkoa unakotoka basi utapangiwa huko huko. Hapana, utapangiwa popote pale kadri sekretarieti itakavyoona inafaa, lakini tuliamua kufanya kwenye mikoa ili kupunguza gharama za watu kuja kufanyia sehemu moja, na hususan sasa ingeweza kuwa ni mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo watu watoke nchi yote hii waje mpaka hapa Dodoma kufanya usaili, na wakati wengi wao watakosa kwa sababu wako 201,707, nafasi ziko 14,000 tu. Kwa hiyo unaona kundi kubwa hili kija hapa uwezekano haupo, ndio maana tukasema zifanyike kwenye mikoa na watu waombee huko huko na watu wafanye, lakini sekretarieti itapangia popote pale kadi itakapoona kutokana na mahitaji ya maeneo husika. Nimalizie na kusisitiza kwamba ni muhimu sana wasailiwa kuhakikisha anakwenda katika kituo alichopangwa kwa ajili ya usaili na si vinginevyo, kwani mahitaji yake yatakuwa katika kituo hicho alichopangiwa. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni.
Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako ninaomba ruhusu tuweze kupata maswali mawili au matatu kwa ajili ya clarification kama yapo. Ndugu waandishi wa habari, karibuni kama kuna swali.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Michael Msilo wa TV. Tunaona katika kipindi hiki cha usaili kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza, hususan wimbi la matapeli ambao wamekuwa wakitumia kipindi hiki kwa ajili ya kuwalaghai hao ambao wameomba katika usaili, kwamba tukisema kwa mfano kama rushwa. Ni ipi kauli yako kwa wale ambao wanabainika kufanya vitendo kama hivyo?
Okay. Mwingine?
Yeah. Mimi naitwa Richard Mwaikenda kutoka blogu ya Taifa CCM na Kamanda Matukio Online TV. Katika Ajira Portal kuna changamoto moja. Ni kwamba kuna baadhi ya kada au taaluma fulani huwa hazimo, kwa wengine wakiamua kujaza wanakosa, na wengine wanajaribu kila mara lakini wanakosa kutokana kwamba zile taaluma hazijaorodheshwa humo. Je, Kuna mkakati gani wa kuhakikisha hizo taaluma zinakuwepo ili kuwatendea haki Watanzania?
Mwingine? Ndio.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Fred Alfred na natoka Uhuru. Mheshimiwa Waziri, kuna wakati kuna taarifa zilisambaa kwamba walimu kabla ya kupata ajira watafanya mitihani. Sasa sijui kama utaratibu bado upo.
Mwingine?
Ametuongezea idadi ya maswali. Kama kuna mwingine, karibu.
Tosha. La kwanza ni swali liloulizwa na Bwana Michael Msiro, matapeli wanaoingilia fursa za ajira kwenye utumishi wa umma. Ni kweli wapo, na wakati mwingine hata tumeona wakiwa wanatoa matangazo yao ambayo kwa kweli hayatangazwa na Sekretarieti ya Ajira. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, chombo pekee chenye uwezo wa kutangaza ajira za serikali za utumishi wa umma ni Sekretarieti ya Ajira chini ya katibu wa Sekretarieti ya Ajira. Ndicho chombo kama nchi tumekipa jukumu hilo. Na taasisi au mamlaka nyingine yoyote endapo itatokea imetangaza nafasi za ajira, itakuwa inafanya hivyo kwa sababu imekasimiwa madaraka hayo na katibu wa Sekretarieti ya Ajira ili waweze kufanya hivyo. Na kuna baadhi ya taasisi na kuna baadhi ya mamlaka ambazo zinafanya mchakato wa ajira kwa sababu zimepata kibali kutoka kwa Sekretarieti ya Ajira. Lakini wapo matapeli ambao wanaandika matangazo yao huko, wanayatupia kwenye mitandao huko, na kuna watu wengine wanadanganyika, wanaomba huko na wanaitwa huko vichochoroni. Wanaweza kachagua jengo fulani hivi huko Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam serikali imehama, wanakaa hapo kwenye mageti geti hapo, wanasema tuko hapa, afu wanaanza kuwa fix fix pale watu wanaotafuta ajira. Nadhani rai yangu kwa waombaji wanaotafuta ajira wafuate mifumo ya mawasiliano tunayotumia kutoka Sekretarieti ya Ajira. Inafahamika, ukiingia kwenye Ajira Portal utapata matangazo, ukijiunga kwenye ile network ambayo hata kwenye simu yako fursa za ajira zinapotokea inakuja moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa hiyo na mimi nashangaa mtu anatafuta ajira afu anamuuliza mtu mwingine wakati ana simu, hata kitochi tu inakuletea. Kwa hiyo niwaombe tu mjiunge na muweze kupata taarifa hizo kuliko kufuatia taarifa za matapeli. Lakini wako matapeli ambao wameadvance. Mathalan, mchakato huu umetangazwa na wao wanaanza kusema mimi niko wizara fulani, mimi niko TAMISEMI, mimi niko Wizara ya Utumishi, mimi niko Sekretarieti ya Ajira. Wanajitambulisha hivyo, nitakusaidia utapata ajira. Nataka niwaambie, nchi hii hakuna ajira ya kununua, haipo. Na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hazipo, na ndio maana tumekuja na chombo hiki Sekretarieti ya Ajira ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria na sera za nchi na sheria za nchi zinasema ajira zitapatikana kwa njia ya ushindani. Kwa hiyo badala ya kufikiria kwamba unaweza ukafika ukafanyiwa lobbying ukafanyiwa ujanja ujanja kupata ajira, tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba tunashindana na kuweza kupata nafasi za ajira. Ajira zinazotolewa na serikali ni chache na waombaji ni wengi. Hatuna namna nyingine yoyote ya kuweza kuwapatia ajira watu wanaoomba bila kuwashindanisha. Utatumia njia gani? Kwa sababu ukifanya chochote kile, hicho chochote kinamaanisha ni upendeleo. Yaani umemchukuaje mtu kama ukuwaita, ukafanya mchakato, ukawashindanisha? Umewapangaje? Umetumia vigezo gani? Huko nyuma mimi nilipokuwa TAMISEMI tulikuwa tunaajiri kwa miaka, kwamba waliomaliza walimu mwaka fulani tunawaajiri kabisa. Lakini leo hii tukienda huko mtaani, hata waliomaliza miaka ya nyuma wengine waliachwa. Kwa nini? Kwa sababu idadi ni kubwa ya wahitaji wa ajira, lakini nafasi zinazotoka ni chache. Kwa hiyo njia pekee ni hiki chombo kushindanisha, ili vitumike vigezo vilivyoweka, tunaita meritocracy, ili kupata hizo ajira. Hii itatuhakikishia katika usalama wa nchi na imeprove mafanikio makubwa, kwa sababu hata waliofanya ajira wengi, waliofanya interview na kupita kwenye mchakato huu, hata wanapokosa wanaridhika kwenye mioyo yao kwamba nimekosa, lakini next time nitapata nafasi. Kwa hiyo Tusifikiri kwamba kuna njia zingine, msitafute shortcut, tufuate yale yanayoelekezwa na Sekretarieti ya Ajira. Matapeli kweli wapo, lazima tuwe maono makini ili wasiweze kutuathiri na kuathiri waombaji wa ajira. Okay. Richard Mwaikenda ameuliza kuna baadhi ya taaluma au kada hazimo katika mfumo wetu wa ajira poto. Ni kweli serikali inaajiri kulingana na mahitaji ya wataalamu inaowahitaji. Na kwa hiyo ukiona kada haiko mle kwenye ajira poto, ujue taaluma hiyo pengine kwa wakati huu si kipaumbele au hawahitajiki kwa sasa. Sasa kama watahitajika, basi wanaweza wakawa wanaingia, taaluma mbalimbali zinaingia, kwa sababu taaluma hizi zinatoka kwenye vyuo na kila chuo huwa kina ubunifu wa kufundisha watu wake taaluma fulani. Hakuna standard. Standard zipo kwa maana ya utoaji wa aina ya taaluma, zipo standard, lakini there's no limitation. Kwa hiyo kila siku zitakuwa taaluma zinaongezeka, na sisi huku tuna mahitaji ya msingi, kadri tunavyoendelea pengine zitakuwa zinaingia, lakini kwa sasa zile zilizopo kwenye ajira poto ndizo ambazo ndio kipaumbele na ndizo tunazozihitaji. Bwana Fredi Alfred ameuliza kwamba ilisikika kwamba walimu watakaofanyiwa usahili, watakaoajiriwa this time watafanyiwa mtihani. Nadhani pengine ni tafsiri tu, pengine nadhani tafsiri kwa ni kwamba ni huu usahili, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tufanye usahili wa walimu, lakini huu usahili tunaofanya nadhani pengine ndio kilichokuwa kinazungumzwa kwamba ndio mtihani, ni huu usahili kupita kwenye huu mchakato. Maana fikiria bwana Alfred kwamba tuna waombaji 201,707, nafasi ambazo kwa mujibu wa mahitaji yetu kwa sasa kulingana na hali yetu ya uchumi na ikama zetu ni 14,300 na kidogo. Ndio sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni lazima kwa namna yoyote ile tufanyishe kitu fulani kitakachopelekea wapatikane hao. Sayansi nyingine mimi sijui, kwa sababu sayansi zote za kujaribu kufanya kuwaingiza watu kwenye ajira, na zile ajira hizi ni haki ya kila Mtanzania, yaani haki yake, na mtu akikosa anasema mmenisomesha ili nikafanye kazi gani? Tunaamini na tunajua kwamba serikali peke yake haiwezi kuwaajiri wataalamu wetu wote, lakini serikali hiyo ambayo inatarajiwa kuajiri na ambayo wengi wanapenda kufanya kazi huko kwenye serikali, uwezo wake wa kuajiri ndio huo uliopo mdogo. Kwa hiyo hatuna namna nyingine, ni lazima tushindanishe kwa ajili ya usalama wa nchi na kwa ajili ya kuonesha kwamba kuna upendeleo. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba tunafanya hili kwa ajili ya nia njema, na najua wanaoshindana wanapata faida. Ukiingia kwenye mchakato huu, hata kama usipopata nafasi leo, lakini kama ufaulu wako ni mzuri, unabaki kwenye database. Inapotokea fursa, mathalan huwa kuna ajira za nini? Mbadala, ajira mbadala. Yaani kuna watu wamestaafu, wametoka toka, zinatokea ajira mbadala au vyovyote vile inatokea fursa zinajitokeza. Hatuna haja ya kuitisha tena usaili. Usaili kwa kada utafanyika labda mara moja kwa mwaka, lakini mahitaji au nafasi zinaweza kujitokeza. Tunaenda kwenye database, tunapakua pale, tunasema hawa walifaulu. Kwa hiyo ukifanya vizuri ukakosa nafasi, sio ndio mwisho wa kila kitu. Utabaki kwenye database na database itabakia pale kwa muda wa mwaka mmoja. Ikitokea fursa unaitwa moja kwa moja, na kuna watu wanaitwa mpaka wanashangaa, mimi sikupanga lakini sasa naona nimeitwa. Inatokea sana tu. Kwa hiyo kuingia kwenye mchakato huu ni faida kwa sababu unabaki kwenye database. Kwa wale watakaopata max chini ya 50, hawa wanaonekana wamefeli. Hawa wanajipanga kujiandaa tena ili zikitokea fursa tena wanarudi kuja kuomba tena ajira mpya. Kwa wale waliofaulu zitakaa kwa mwaka mmoja pale, na baada ya hapo kama hawakupata, itakapotangazwa wataomba tena.